Ninajua hamjui, hawa jamaa wanajua hawashindi. Hii ni siri, msimwambie mtu yoyote. Hii ni nini? Ni siri. Hii ni siri na waibia siri hapa. Msimwambie mtu yoyote. Msimwambie mtu yoyote, hii siri ni siri kubwa sana, haitakiwi kujulikana. Hawa watu wanajua tutawapiga kwa kishindo, wanajua. Kwa hiyo wanachokitafuta hawa ni huruma. Wanatukana polisi ili wakamatwe, polisi hawawakamati. Wanamtukana Magufuli ili nini? Magufuli hana mpango nao. Wanaambiwa malizeni mikutano mapema, wanamaliza usiku, hamna anayewajali. Wanatafuta sababu. Na sisi tunasema hata wakikojoa kwenye hotpot hatuwafanyi chochote. CCM oye! CCM oye! Hakuna huruma mwaka huu, tunataka tuwapige wima tarehe 28. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Tumeshawaelekeza kibla. Kazi yao imefanya nini? Imekwisha. Kazi imekwisha. Wewe unamlinganisha Magufuli na hivi vituko vya ajabu ajabu hivi. Yaani kabisa Magufuli unachukua unapima Magufuli kisu, Magufuli kisu. Ah, jamani. Haiwezekani. Kwa wanajua watapigwa. Kwa hiyo wakija hapa watamtukana kila mtu, hawatombakiza mpaka mlinzi wa uwanja atatukanwa siku hiyo. Ili afanye vurugu tu pale nini? Na mimi nataka niwaambieni, wakija nendeni mkawasikilize. Alafu tarehe 28 mkawanyooshe. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Maana wakiona watu wanabaha. Mmekuja. Alafu CCM waseme eti tumeshindwa. Wanasahau na motoni kuna watu. Watu waona tunatutishia watu sisi. Watu wako kila sehemu. Hata motoni tutakuta nini? Watu. Ananyomi ametisha. Hata shetani atakuwa na nyomi kubwa sana kule. Wewe unadhani kwa hizi zambi zambi za duniani hapa shetani atakosa watu? CCM oye! Kwa hata Babati wakija hapa, na waombeni wana CCM. Washindani wetu wakija Babati, nendeni mkawasikilize. Muwajazie uwanja, wapate faraja, wasije wakafia kwenye majukwaa. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Alafu baada ya hapo tunachukua, tunaweka, biashara inakwisha. Alafu tulianza hiyo tamaduni tangu 95. Tunajaa kwenye mikutano yao, alafu tunachagua Chama cha Mapinduzi. Tunajaa, tunachagua CCM. Tunajaa tangu 95. Mrema mpaka tulimsukuma na gari yake, alafu tukampiga kitakatifu, au sio? Lipumba tukamsindikiza akajaza uwanja, alafu akapigwa kitakatifu. Dr. Slaa akasindikizwa, alafu akapigwa kitakatifu. Akaja mzee Lowassa huyo mpaka tukawa tuna deki barabara, alafu tukapiga kitakatifu. Sasa anakuja huyu, tunachukua, tunaweka wa. Historia inaandikwa kwamba kuna mgonjwa aliwahi kugombea urais. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Hatuna wasiwasi, hatuna mashaka. Hatuna mashaka sisi. Tumewaachia huo uhuru kwa sababu hiyo sio ajenda yetu sisi. Sisi ajenda yetu ni wananchi wa hapa kupata umeme. Ajenda yetu ni kuona vijana wa hapa walioamua kufanya biashara, mazingira ya biashara yanakuwa ni mazuri, wafanye biashara. Ajenda